Yaani hiyo tumeenda makadirio ya chini kabisa, tutoke huko 40,000. 40,000 kwa mwezi kiasi gani? Eh? Si 1,200,000. Wewe umekaa miezi mingapi?
Nimeanza mwezi wa 12 mpaka sasa
Umeanza mwezi wa 12 mpaka sasa miezi mingapi?
mitano au wa sita.
Huu mwezi wa sita. Kwa hiyo 1.2 mara sita anatakiwa awe na kiasi gani? 7,200,000. Mpaka sasa hela wewe ulizopeleka benki kiasi gani?
Kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu
Hebu twende, achana, nataka wewe chako wewe.
ndiyo cha kwangu,
Shingapi mpaka sasa tukiomba benki?
kwa sababu kipindi cha nyuma kilikuwa cha masika.
Twende basi mdogo wangu, wewe sikilize basi.
Sawa.
Twende kidogo kidogo. Wewe pesa umepeleka kiasi gani benki?
Mwezi wa 4 na wa 5 nimepeleka 600,000.
Achana wanne wanne watano, nataka kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi huu wa sita.
Nimepeleka 600,000.
Umepeleka, amepeleka 600,000. Eh? Sasa mwenyekiti anahusikaje hapa? Unaona, naomba tuendeni tuwe wawazi. Umeelewa vizuri? Yaani muone pesa zinavyo, unapokusanya pesa unatakiwa upeleke wapi?
Natakiwa nipeleke benki.
Sasa mbona umekaa nazo nyumbani? Mpaka sasa una hela kiasi gani ambazo unazo? Tunataka pesa zetu ulizokuwa nazo nyumbani una kiasi gani? Nakuuliza, naomba uniambie, nataka pesa una kiasi gani?
Pesa iliyoko mpaka sasa ni 200,000.
Pesa nakaa nazo nani? Eh?
Mimi 200,000.
Mwenyekiti, unajua kuna pesa kiasi gani? Wa kamati yuko wapi? Mimi nadili na kamati. Mwenyekiti, una kiasi gani pesa?
Mpaka sasa sijui kuna 40,000.
Mwenyekiti hajui, anasema kuna 40,000.
Kwa sababu juzi ndio tulipeleka benki 400,000. Tarehe 20 tumepeleka 400,000.
Wewe una kiasi gani?
Kwa sababu juu
Wewe una kiasi gani? Wewe usinichezee mimi. Wewe usinichezee mimi kabisa.
nafikiri mpaka jana ilikuwa 400,000.
Unafikiri unafikiri.
Ilikuwa 400,000.
Wewe si umeniambia una 200,000. Sikiliza basi wewe, nisikilize.
Nilisahau kwa sababu pesa ilikuwa imeshaenda benki na ikarudi.
Hebu sikiliza, hebu askari mshike huyu. Yuko wapi askari? Hebu mshike. Wewe unaona tunacheza sisi, kamata huyu kwanza. La kwanza mpaka sasa hivi tunapozungumza, nilikuwa tu najaribu kutesti, lakini haijulikani hela halisi iliyokuwepo kwenye akaunti. La kwanza ni kuombe sana Mheshimiwa DC, tuone hapa tunafanya special audit ambayo kwanza itatupa hela halisi ya gharama ambayo iliyokuwepo ili tuweze kudhibiti. Wakibana tu vizuri watapata uhalisia. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, wewe tupe taarifa, vyombo unavyo, kama kuna pesa ambayo imeliwa basi watazitapika mchana kweupe. Lakini sisi kama wizara tumeenda mbali sana. Jumuiya zote za maji nchini, moja la kwanza lazima kuwepo na mtaalamu, kwa maana technician. Hapa lazima tutamleta sasa mtaalamu ambaye atausimamia huu mradi wenu wa Berege. La pili, jumuiya ya watumiaji maji lazima kuwe na muhasibu. Tutaleta hapa muhasibu.